Kikubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama na nimekuta wachezaji wako salama, waliokuwa injury wanaendelea kutibiwa. Kwa hiyo tunakosa wachezaji baadhi ambao wangekuwa kwenye kikosi pamoja, lakini waliopo tumeanza nao mazoezi vizuri. Kitu kikubwa kwanza tulikuwa tumekutana na kuweza kufahamishana nini, kukumbushana yale majukumu, kwa sababu sio mara ya kwanza tulikuwa nao pamoja kipindi kifupi sana ambacho mimi nilikuwa sipo, na baada ya kurejea nimekuta timu ipo na tumeona kwamba kulikuwa kuna wachezaji ambao wameshiriki, wachezaji wengine walikuwa wameondoka kwenye timu kwa sababu ya sababu moja mbili tatu, kama za kuumwa au wanauguliwa, lakini sasa angalau wanaanza kurudi na wameahidi kufanya kazi vizuri, na tutafanya kazi vizuri kuhakikisha tunaiendeleza Yanga ilipo hapa, kuinua zaidi juu. Mara ya kwanza kabisa nilimaliza mkataba nikaondoka nilivyokuwa na Ndamina, kwa hiyo nikaondoka Yanga baada ya kumaliza mkataba wangu. Msimu huu hapa ni sababu za matibabu, kwa sababu nikisumbuliwa na jino moja huku mwisho ambalo lilikuwa sio jino as such, ila ni maso moja ambayo inatoka kichwani inapita kwenye jino. Kwa hiyo madaktari walinishauri kwanza ukae pembeni kwanza upate matibabu ya kutosha. Hii mara ya pili mimi bado nilikuwa na mkataba wa Yanga. Kwa hiyo jueni kabisa kwamba nilikuwa na mkataba baada ya kuisha mkataba wangu. Niliomba tu, niliandika barua kwamba nataka niende nipate matibabu. Kwa hiyo ni hilo tu kwamba nilikuwa na mkataba na Yanga. Sio kama amenitafuta sehemu walirudisha, ni kwamba nilikuwa na mkataba, kwamba mwalimu amepungua akaniuliza vipi hali yako? Kamuuliza daktari, je, unaweza kurudi kuja kusaidiana wenzako kwa sababu uko na mkataba. Sasa ni hilo tu kwamba nilikuwa na mkataba na Yanga. Ni kweli tulikuwa tuna wote pamoja viongozi pamoja na mimi kukubaliana kwamba tufanye mchakato wa kupata mwalimu mwingine wa kuja kunisaidia kusaidiana naye katika klabu. Na majina tayari yako kwa viongozi, sasa hivi wanachambua katika majina yale tuliyowapeleka jina moja ambalo litafaa kuja kusaidia. Hayo sasa ni uongozi, kwa sababu si nafasi hii sio ngeni kwangu, kwa sababu nimeshafundisha nyingi kama kocha mkuu, na hayo maamuzi sasa yatakuwa ni ya uongozi, sio upande wangu, kwa sababu wakati mwingine nasema okay, sawa, umekuwa kocha kwa muda, basi umefika muda umeisha, basi tunaleta kocha mwingine. Ni maamuzi ya klabu. Mimi mwalimu wa kufuata utaratibu principle, kwamba kazi zangu nazifanya, kuingiliwa mimi mtu anaweza atatoa mawazo, akitoa mawazo mtu yote anaweza akatoa ya kwako huru, hata viongozi wangu wana mawazo yao wanaweza katoa, lakini kikubwa mimi naangalia nimestick katika programu zangu na lile ninaloliamini litakalofanikisha timu ndio ninalolifanyia kazi. Toka nimeanza kufundisha mimi sijaona, ila ni mawazo, ni kama mashabiki, mtu anaingia anaweza kuongea kiongozi kama shabiki pengine kwamba pale angepangwa fulani, pale angepangwa fulani, ni mawazo ya watu wanaona, kwa sababu huwezi kuwakatalia watu uhuru wa kuona na kusema lile wanaloliamini. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba tumeweza kufanya kazi, lakini sijapata asa kuweza kulazimishwa kwamba fanga yule au panga yule, sijakutana na kitu kama hicho. Mimi niamini kama labda ni timu ni mambo ya mpito, kwa sababu mimi mwalimu mzoefu, nimefundisha timu nyingi, kwa sababu unaweza ukaenda binadamu unaweza ukaenda, lakini bado kuna changamoto zinaweza zikajitokea. Kwa hiyo hilo graph lazima ishuke au ipande tena au ikae constant. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira. Hakuna kitu ambacho kiko straightforward ambacho kitakwenda sawa sawa. Kocha ambaye ataendana na falsafa yangu, kwa sababu kama mimi unavyojua mwongozo wangu mkubwa kwanza timu ni soka la kushambulia. Kwanza tunajiandaa na fitness level lazima iwe nzuri. Wachezaji wetu lazima wawe wameshakamilika utimamu, utimilifu wa mwili na kimbinu, alafu tuwe tunacheza direct football. Kwa hiyo mimi napenda kucheza direct football sana. Kwa hiyo nadhani huyu kocha atakayekuja naye aje apite katika reli hiyo ya kwanza. Hilo swali kwangu liko mapema sana kwa sababu bado sijaweza kupata faili hilo na kupitia hivi sasa hivi naanza kupita mchezaji mmoja kujua maendeleo yake, profile ya kila mchezaji mmoja mmoja tumetengeneza. Kwa hiyo nataka kujua huyu yuko vipi na mkataba wao unakwenda vipi na unaisha wapi. Kwa hiyo baada ya kupata kujua naweza nikaliweka hilo wazi. Wachezaji Sasa hivi labda kutokana na mambo mengi wanayasikia kwamba timu inakuwa hivi na hivi, ni psychology tunawatengeneza wajenga kisaikolojia kwamba turudi katika kuelekea. Kitu kikubwa ni hicho tu, kuwarudisha katika hali ni kisaikolojia, hakuna kitu kingine zaidi. Na wao ni wachezaji wazuri tunao kwenye kikosi, ni wachezaji wako wana vipaji, ni wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu. Kwa hiyo tukiwa pamoja na wakarudi katika ile hali ya mwanzo bila kujali yale mambo yanasemwa nje, lakini kuyatilia maanani. Kutia maanani kwamba ni waheshimu wale washabiki wanaumia kutokana na matokeo ambayo wanayotaka wenyewe yawe. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa waheshimu hilo kwamba sisi watu wanatusikitikia kwa sababu wanaipenda timu yao. Kwa hiyo tuko kwenye timu kubwa na timu ambayo ina watu ambao watu wanaumia wako nyuma yetu. Kwa hiyo sisi lazima tuangalie, turudishe shukrani kwao, ni kushinda mechi kwa kila tunaocheza mchezo wote. Ligi bado, na sisi hatuwezi kusema leo kama leo tumeshinda, sisi tunaongoza ligi. Kikubwa ni kuhakikisha tulipoishia ndio tunapomalizia kuanzia hapa sasa kwenda mbele. Kwa hiyo nadhani tuache mpaka muda msimu utakapofika, lakini lengo letu sisi liko pale pale kwamba tunapambana, tumekuja kupambana kuhakikisha Yanga inafikia malengo. Inafikia malengo katika msimu huu.